Abdul amenichora kama sehemu ya fundisho kwa vijana wengi ambao wanapitia kitu ambacho kinatokea. Kwa maana unakuta mama mchawi, kijana anamdhuru mama yake kwa sababu ni mchawi. No, sio suluhisho. Wewe acha, Mungu anajua, Mungu atalipa kwa yote, lakini takiwa mdhuru. Yule ni mama yako mzazi, unajua? Ya hivyo.
Ikitokea Mashunda anatakiwa alisi ule mkoba, maana alisema Mwamini anatakiwa aje kulisi. Nikasema moja ya swali ambalo natamani nikuulize ni hili. Ulikuwepo tayari mama akashasema bana, unatakiwa ulisi. Yeye kalisi kwa baba yake sio mama yake, na wewe unatakiwa ulisi tu kwa mama yenu au kwa mama yako.
Kwa hiyo nimefurahi sana. Hamna. Singeweza kumiliki joka kama lile. Msingeweza binafsi.
Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa mahojiano ambayo mara nyingi tunakuwa tunayafanya hapa kunako YouTube channel ya Nyundo TV, ambapo tunakuja kuzungumza na wasanii ambao kwa hakika naweza kusema unatamani uwasikilize ama unatamani uwafahamu juu ya mengi mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha. Na muda huu nazungumza na miongoni mwa washiriki ambao wanafanya vizuri sana kunako tamthilia ya Kombolela. Kuna wengi ambao tayari nimeshazungumza nao, kama bado hujaona mahojiano hayo nenda katafute kunako YouTube channel hii ya Nyundo TV, utaweza kuona kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwenye kumalizia malizia nazungumza na ndugu yangu hapa anaitwa Mashunda kwenye tamthilia ya Kombolela kama anavyofahamika, ambaye ni mtoto wa binti Msumi, lakini pia ni kaka yake na Mwamini ambaye ni Chanuo kama vile ambavyo anavyofahamika kunako tamthilia hii ya Kombolela. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo ameweza kushiriki kwenye tamthilia hii ya Kombolela. Mzee wangu Mashunda, inakuwaje?
Shwari, kwema.
Kama anaenda hivi, jina ambalo umetumia kwenye tamthilia ya Kombolela na Mashunda ndio jina lako ama kuna jina lingine tofauti na hili
Fresh kabisa. Kuna jina jingine.
ambalo ni lipi?
Mimi naitwa Hemedi, Hemedi Sadiki. Ndio jina langu.
Kuna Hemedi Sadiki afu kuna Hamadi. Ah, yule Hamadi Kikala.
Achana na Hamadi Kikala, Hemedi ndio jina langu kabisa.
Hemedi Sadiki.
Ila
Baba tangu mwanzo hujasema. Kwa mwanzo ulikuwa uioni. Hapo fresh. Ndio angalia singie. Tuachane na Hemedi, kuna Hamadi.
Hapana. Hemedi, Hemedi.
Hemedi.
Yeah.
Tuna swali swala tano sio? Maana ukiona mtu ana ndevu hivyo maana yake swala zimpigi chenga au ni sanaa tu hiyo?
Na swali kiasi, sio semi uongo, ila na swali kwa sababu ni sehemu ya imani yangu. Yeah.
Walau 3 4 2 3 zinapatikana.
Naam, naam, naam.
Hivi sanaa yetu tulianzaje walau kwa ufupi, kabla sisi ambao tumekuona kwenye Kombolela hatujakuona, tulianzaje kutoka chini kabisa mpaka leo walau dunia na kutambua kupitia tamthilia kubwa kabisa Kombolela?
Kweli ni changamoto nyingi sana ambazo binafsi nimepitia mpaka ni changamoto nyingi sana ambazo binafsi nimepitia mpaka nimefika hapa. Nimeanza sanaa nikiwa 2018 ya. Nakumbuka nilikuwa mkoani, nimepambana sana. Ila at the end niliona mambo hayaendi kwa sababu Dar es Salaam kuna population ya watu wengi sana.
Kwani mkoa gani kwa?
Mwanza.
Mwanza.
Ya.
Alipotoka Hamadi Kikala huko.
Ya. Umeona, kwa hiyo nikaamua kuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam mwanzoni nimepambana sana. Kwa mtu ambaye anafahamu haso za sanaa ananielewa. Umeelewa? Yaani ugali, kula ugali na nyanya ni kitu cha kawaida mzee.
Au dagaa ambao watolei vichwa. Mnateseka makambini.
Kitu cha kawaida sana mzee. Kitu cha kawaida. Ila huwa naamini kitu kimoja, au nilikuwa naamini kwamba yale mapito yote kulikuwa kuna sababu na Mungu alikuwa ameniandalia mtu sahihi wa kuweza kufikisha sanaa yangu sehemu fulani. Nashukuru sana, nashukuru sana. Miongoni mwa watu ambao wamenisababisha mimi kuwa hapa, siwezi kumsahau bosi wangu, bosi Abdul, ya Abdul Sanga. Ya. Ni mtu ambaye anaona talent, anaona kipawa ambacho maproducer wachache sana wana uwezo kukiona. Nimepambana sana chini makundi, nimepita kwenye makundi hapa na pale, vurugu nini, ila mpaka leo nimesimama kama Mashunda. Namshukuru Mungu sana ise. Namshukuru Mungu.
Abdul tulijuana naye kwenye kazi gani ama tulijuana naye vipi?
Kuna kazi ambayo nilifanya ya producer Swalehe. Ilikuwa inaruka Zamaradi TV inaitwa Haki. Baada ya kufanya ile project ndo Abdul aliniona pale. Baada ya kuniona, nakumbuka siku hiyo alikuja ofisini Ilikuwa ni Manzese. Alipofika kaniona akasema, da, nimependa sana the way unavyocheza, ila ni kuahidi tu kwamba kuna kazi tutafanya. Kweli siku si nyingi aliniita ofisini, tuka sign contract ya project ya Showmax, nakumbuka ya Showmax inaitwa Jivu. Ndio project ambayo ilianza kunipaisha mimi binafsi. Ya, nimecheza na roho mbaya sana mule, different na huku ukiniona unaweza kusema huku nimecheza mpole sana mnyonge.
Huko umecheza mpole.
Ila baada ya kupata ile project akaniamini tena kuna mradi wake mwingine wa Kombolela. Na mkubali sana, yani katika maproducer ni miongoni mwa maproducer ambao wanaishi kwangu anytime, wana alama kwangu. Ya.
Kwa hiyo kazi ya Mashunda kwenye mikono ya Abduli ya kwanza ni Jivu.
Jivu, ya Jivu.
Wengi ambao nimezungumza nao ambao wapo kwenye tamthilia hiyo Kombolela, kila mtu anamwagia maua mengi sana Abduli. Wengi wanasema kwamba baadhi wanasema hawakuwa na jina kama walivyolipata hapa. Wengine wanasema kwamba Abduli ndiye mtu ambaye aliwatambulisha kwenye jamii, kwa maana kwamba wengine hawakuwa wasanii kabisa. Wewe mfafanue Abduli ni mtu wa design gani, ama ni mtu mwenye upeo wa design gani kwenye kugundua kipaji cha mtu? Yaani kuna mtu ambaye tunaweza kuzungumza kwenye mazingira ya kawaida, hakuwa msanii kama Dachina. Nimesha kuzungumza naye, mimi sikuwa msanii, lakini Abdul ameniona, mwisho wa siku mimi ni msanii. Kipawa ambacho Abdul anacho ni binadamu wa design gani?
Yaani nikisema nimzungumzie kwa ukubwa wake nashindwa kuuelezea. Kwanza ni mtu ambaye ana vision, ana uwezo wa kumwangalia mtu na kujua anabidi acheze wapi na ana kipawa kikubwa kiasi gani huyu mtu. Kwa macho ambayo mtu mwingine akiangalia anza akasema ile jicho lake moja linaona mambo mengi kwa huyu mtu. Na kweli karakta anayemvalisha anafanya maajabu makubwa. Ni kwa sababu ameona jicho lake, ana vision. Yeah, ni mtu humble sana. Anaishi na watu, unapokuwa location, ni mtu ambaye yupo karibu sana na watu. Means unamfika anytime, kama kuna tatizo mnaelewana. Na ndio maana kazi zake Mungu anazisaidia sana, zinafika mbali. Yeah, ni mtu fulani humble, mpenda watu. Yaani ninashindwa nimuelezee kwa ukubwa upi.
Madirekta wa Bongo kama ameanza kumwogopa hivi. Na kila kazi imekuwa ni gumzo. Kuna siku alitoa ile list ya zile series ambazo zinafuatiliwa sana. Moja ya Kombolela, mbili Jivu. Anasimama yeye tu pale juu atoki.
Ndio, ni kweli, ni kweli, ya. Ya.
Tunamuona wapi sasa kwenye tasnia hii ya filamu hapa nchini?
Na imani binafsi namuona mbali sana. Mbali sana, sio Tanzania tu, East Africa na dunia. Namuona mbali sana kwa sababu hatua alizopiga ni ndefu na muda alioanza kuwa producer. Namuona mbali sana. Kikubwa tu Mungu ampe uzima na afya tele, aendeleze vision yake kubwa. Na imani nyuma yangu kuna watu wengi sana wanahitaji mtu kama yeye ili wafike sehemu. Pengine kuwepo kwake watu watafika sehemu na wataonesha talenti zao. Yeah.
Jina la Mashunda kule mtaani tunapoishi limeclick vipi? Watu walizungumziaje?
Sio watu tu, hadi ndugu zangu binafsi nahisi wameanza kusahau jina langu halisi. Yeah. Kila sehemu ni Mashunda, Mashunda, Mashunda. I know kuna watu hata wanijui mimi kama naitwa Hemedi, ila wananijua naitwa Mashunda. Nashukuru kwa sababu nimeonesha kitu, nimemuonesha yule Mashunda. Wamemuelewa yule Mashunda. Kwa hiyo kwangu ni furaha kubwa sana. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi walau moment moja ilitokea siku fulani kule tunapoishi, whether kwenye usafiri wa umma, watu vile ule sio niseme ukarimu wao juu yako upoje au ulikuwaje?
Iko hivi. Unajua sisi ndo tunaanza kuja na talenti, nikisema sanaa haina utajiri zaidi kwa wakati huu ambao unaanza. Ile ina utajiri mkubwa sana kadri jina lako linavyozidi kuwa. Furaha ni kubwa, moment tunaweza kukutana nazo. Kuna siku nilijisikia paka mwenyewe nijisikia paka huzuni, yani huzuni ya furaha. Means kuna siku nilijisikia mwenyewe huzuni ya furaha. Means nilikutana na mdada mmoja Alifurahi mpaka machozi yakawa yanamtoka. Unajua ile kufurahi yani, nijikuta mwenyewe kama huzuni na nishike ya furaha kwamba haijawahi tokea. Means hii ni hatua kubwa sana, unajua? Kwa hiyo ni moment kwangu ambayo anytime wage na run, afu nasema bado nina deni kubwa sana kwa mashabiki zangu. Yeah.
Sini zote ambazo Abdul amekupa kwenye tamthilia ya Kombolela, kuna namna yote ambayo ishawahi kukutokea kwenye maisha yako?
Yeah. Yeah, kuna sini ambayo imeshawahi kutokea kwenye maisha yangu. Na sasa ile sini ya kwamba unajua sisi tulipozaliwa mkoani ni watu ambao the same tulikuwa tunaishi kwenye familia. Yeah, yani hadi mimi na move on kutoka kwenye familia kwenda kujipambania. Maana yake kuna changamoto nyingi sana ambazo nilikuwa napambana nazo, hususan hiyo ambayo umeniambia sasa hivi. Changamoto ilikuwa ni hivi, sini ambayo ilikuwa inachezwa ile ya Binti Msumi, mimi nakuja pale, nakuja tu kwa Binti Msumi kwa sababu ya kula. Means ni kijana ambaye
Hadi wewe unaweza kucheka. Unaweza kwa ajili ya kula.
kwa ajili ya kula. Umeelewa? Yaani ina maana napambana ila na akionekani kula naenda kula kwa mama.
Unachopambania kionekani. Kwa mama.
Umeelewa? Ni maisha ambayo nimekuwa, kuna muda nilikuwa nikicheza sini nasikia kufurahi kwamba ni maisha ambayo nishaishi, kwamba tunaingia kupambana mtaani, tunapambana ila tunaamini tunaenda kula kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Ya, ni maisha ambayo nishapitia nyuma.
Tuzungumzie nyumba ya MZEE KIKALA kwa ujumla sasa. Nyumba yaliyomo ndani na wale watu wote na tabia zao. Ni familia design gani ile?
Kwa kweli hii ni familia ambayo ina visa, matukio na kila mtoto ana tabia yake. Kuikuta tabia nzuri kwa MZEE KIKALA ni adimu sana, labda kwa watu wachache kama Amadi. Ila ni familia ambayo ina kashikashi sana, kama unavyomuona Jobless wa Taifa, Kobisi. Yaani ni watu fulani hivi ambao wamevalishwa character ambayo kila mtu anaipenda. In short, ni nyumba ambayo hakuna mtu anahitaji, hakuna Mtanzania ambaye atatamani aishi kwenye hiyo nyumba. Wala hakuna baba ambaye anatamani azae familia ya hiyo nyumba. Ya, ni inaumiza kichwa kwa kweli.
Mimi mwenyewe nilihisi kule mbele labda utacholewa sini na uje uishi pale. Dadako kasharudi, watu wazidi kuongezeka na wewe uingie pale.
Hiyo sasa tumwachie mwandishi Abduli, yeye ndo anajua. Si bado anaendelea kuandika, yeye ndo anajua kwamba hitimisho langu itakuwa vipi. Ya.
Kitu gani ambacho nakuwaza mamako, Binti Msumi?
Anachonikwaza Binti Msumi ni vile anavyopenda sana kujibishana na babangu wa kambo.
Ambaye wewe unamheshimu kama baba.
Ya, mimi namheshimu. So jamani basi. Ni vile ambavyo anamchukulia babangu wa kambo na kutokumheshimu wakati mimi namheshimu kama baba. Na kile kitu ambacho amezoea kuwa anajibishana sana na watoto wake, wale unajua ni kama watoto wake, kile kitu ambacho huwa sikipendi kutoka kwake. Kwa kweli ni hicho. Mambo mengine ya nini yanayojitokeza mchawi na nini na nini. Anyway, sawa, ni mama kuniroga mimi wakati niko mdogo. Umeelewa? Yaani mpaka amenifanya nimeishi mpaka hapa, bado ana ile thamani ya mama. Yule ni mama na hata kama ni mchawi na ila bado na respect kwamba ni mama. Ila kinachoniboa ni yale maneno kujibishana na watoto wake nini, kumjibu MZEE KIKALA, kitu ambacho
Lakini kwenye maisha ya kawaida, mathalan ikatokea mamako akawa na tabia kama zile za kichawi, reaction ambayo umechukua kwenye movie kweli ya kupoa, unahisi ni sahihi? Nimekuuliza hivyo kwa sababu tunafahamu kuna watu wanafanya maamuzi makubwa, wengine wanaua wazazi wao, wengine wanawatenga, wanataka kuwasalimia. Unahisi mwandishi amemchora Mashunda kureact kama vile ambavyo amereact vile kwenye tamthilia ya Kombolela ni sawa ama kuna amemnyima haki fulani hivi?
ni sawa, ni sawa kabisa. Kwa sababu moja, unajua mtu akishakuwa na uhusika mama kwenye jamii sehemu yoyote, huyu ni mama yako mzazi. Mzee hata kama wewe jambazi sugu bado utamrespect kama mama. Umeelewa? Hata wewe mchawi vipi, kuna respect kama mama, kwa sababu angetaka kukua, angekuwa ameshakuwa tangu mtoto mpaka umefikia ujana ukubwa unajitafutia. Means Nadhani Abdul amenichora kama sehemu ya fundisho kwa vijana wengi ambao wanapitia kitu ambacho kinatokea. Kwa maana unakuta mama mchawi, kijana anamdhuru mama yake kwa sababu ni mchawi. No, sio suluhisho. Wewe acha, Mungu anajua, Mungu atalipa kwa yote, lakini takiwa mdhuru. Yule ni mama yako mzazi, unajua? Ya hivyo.
Ikitokea Mashunda anatakiwa alisi ule mkoba, maana alisema muamini anatakiwa aje kulisi. Nikasema moja ya swali ambalo natamani kuuliza ni hili. Ulikuwepo tayari mama akashasema bana, unatakiwa ulisi. Yeye kalisi kwa baba yake sio mama yake, na wewe unatakiwa ulisi tu kwa mama yenu, kwa mama yako.
Kwa nimefurahi sana. Hamna.
Ungeweza.
Singeweza kumiliki joka kama lile. Msingeweza binafsi. Sababu mwenyewe muoga wa joka.
Mama akashasema sasa.
Amesema sasa na mimi sinabidi niwe na option yangu. Ya, kama amesema ni yeye, mimi siwezi. Labda aidha mwandishi awe ameandika, sasa nitacheza kama sehemu ya kazi yangu. Yeah.
Lakini kawaida huwezi.
Siwezi kawaida, siwezi. Siwezi kabisa.
Na faida ngine anapaa usiku hapa na Kariakoo huu chapo tu. Bila nauli. Kufumba kufumbua hapo China.
Hapana. Hapana, sio sehemu ambayo naifikiria. Ya, na vision zangu kubwa, unajua ukiwa witch, niseme witch, kuwa, yani kuwa mchawi manake. Kuna mambo unakuwa upo huru kutokana na imani ambayo umeiweka kwa wakati huo. Kuna vitu utaifanya kwa uhuru, itabidi urudi kwenye nini? Kwenye mambo yako ya tunguli. Binafsi hata sipendezwi na wazazi ambao wanawafanyia watoto wao hivyo, sipendezwi. Kama uchawi umiliki wewe, umiliki wewe binafsi, ukikushinda basi. Lakini kumpa mtoto unampa mzigo na mateso makubwa sana kwenye maisha yake. Yeah.
Mashunda, nimekutafuta kwenye mitandao ya kijamii sijakuona.
Nipo kwenye mtandao wa kijamii.
Jina gani unatumia?
Instagram natumia Hemedi Sadiki Official.
Mbona sina kama Mashunda.
Mashunda TikTok, yeah. TikTok andika Mashunda Kombolela unanipata pale TikTok.
Hata Instagram mzee unapoteza watu wengi sana. Kama mimi jina ambalo nilikuwa naliwaza ni Mashunda. Nimelitafuta nimelikosa.
Okay, basi nitajitahidi sana. Sawa, nitachange jina.
Wala unikina mmweke pale Mashunda.
Sawa, hamna shida. Nitafanya hivyo kwa sababu ya mashabiki zangu. Yeah.
Tutarajie siku moja na wewe, ndoto zipo bila shaka kumiliki watu kama hivi kwenye kempo media kama hivi, kempo kama hivi nisemeje, labda vifaa vikubwa vikubwa kama kampuni ya uigizaji.
Sawa.
Ipo kwenye ndoto hiyo?
Yeah. Vipo kwenye ndoto. Kwa sababu ndoto yangu siku moja nafanya kazi kubwa sana. Umeelewa? Hiyo ni ndoto yangu, kuwa na production kubwa, kufanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu mwenyewe binafsi na visual. Na visual zangu haziwezi kukamilika bila kupitia hapa nilipopita. Haziwezi kukamilika bila kufanya haya ninayoyafanya. Ili baadaye zikamilike lazima nipambane kiasi hichi. Yeah.
Neno la mwisho labda nimesahau kukuuliza, ungetamani ulizungumze labda mashabiki zako, watu ambao wanapenda Mashunda walisikie.
Labda niseme kitu kimoja kwa mashabiki zangu, nawapenda sana sana. Yaani nyinyi ndio mmemfanya Mashunda kuwa hapa. Yaani big up sana, big up sana. Big up sana. Mimi nawapenda na nyinyi naombeni mnipende na mzidi kunithamini kama vile mnavyonithamini mitandaoni. Naona jinsi mnavyonitafuta watu, tunashare mawazo. Binafsi mimi hata ukinifuata tunaongea, tunapiga story. Umeelewa? Ya, ni wengi sana mashabiki zangu wananifuata DM, Mashunda, naomba namba yako na mambo kadhaa nataka tuongee na nini. Unawapa namba zako wanakupigia, mnashare mawazo. Mashunda vipi, mnacheka. Ya, nyinyi ni mabosi zangu, kwa hiyo lazima nifanyaje? Niwathamini sana.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana ni ndugu yetu anaitwa Mashunda kama vile ambavyo anavyofahamika kuna tamthilia ya Kombolela. Nimesahau kuuambie sasa Instagram tumia jina gani waje kukufollow wala mshie mawazo kwa watu wapi ambao hawajawahi kukuona popote pale.
Sawa sawa. Mashabiki zangu Instagram natumia Hemedi Sadiki Official. Ya, TikTok natumia kwa jina la Mashunda Kombolela. Ukiandika tu hivyo, mimi peke yangu anakuja pale Mashunda Kombolela. Hemedi Sadiki Official Instagram, Make sure mnanitafuta, tunazidi kuona kazi zangu mbalimbali ambazo nilizozifanya na ambazo naenda kuzifanya zaidi. Nadhani Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Amemaliza kwa kusema anadhani Mungu ni mwema na Mungu ni mwema always. Hebu tuambie kwenye comment hapo vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Mashunda kwa Kombolela. Kama kuna namna yote ambayo pia unachukizwa, unakwaza, unakwazika, alishawahi kukukera kwenye kazi yoyote, kwenye sini yoyote, pia tuambie kwenye comment hapa. Sehemu fulani ulivyofanya hivi, mimi sijapenda. Huenda akabadilika kupitia kwenye comment yako, huenda kwa una kitu kingine ukija kumuongezea zaidi kwenye sanaa yake. Thanks for watching.